Uhali gani mwanafamilia wa michezo, uhali gani mwanasoka wa nchini Tanzania? Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea ukurasa wetu huu, basi tafadhali subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na mijadala mbalimbali ya kimichezo. Maana ninachomaanisha yani, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, kisha itatokea kiarama cha kikengele. Tafadhali bonyeza kikengele kile ili kupata update zote za kimichezo ndani ya mipaka na nje mipaka ya Tanzania. Bwana, hii wiki tumeona imekuwa ya moto ndani ya ligi kuu NBC Premier League, baadhi ya vilabu vikihitaji pointi tatu muhimu kujihakikishia nafasi muhimu katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Hapo juzi baada ya kudondosha alama mbili kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinachonolewa na kocha Abdelhak Benchikha. Kikosi hicho kimekuwa na mabadiliko na kuto kutabirika katika mechi mbalimbali ambazo Abdelhak Benchikha anakwenda kukutana nazo. Sasa leo tunakwenda kuangazia kikosi ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Geita Gold, ambako kikosi hicho kitakuwa na mabadiliko makubwa zaidi. Na tukumbuke wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu NBC Premier League, huku wakihitaji alama zote tatu kujihakikishia upambanaji katika mbio za ubingwa NBC Premier League. Na asimu wake mkubwa Young Africans, basi yeye ni kinara katika msimamo huo, akiongoza msimamo huo na huku akifuatiwa na Azam Football Club ya pale Chamazi. Bana, bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, tuende tukaangazia kikosi ambacho kitakuwa na mabadiliko cha kocha Abdelhak Benchikha. Bana, mechi iliyopita tulimshuhudia Ayub Lakred katika nafasi ya langoni, lakini katika mechi dhidi ya Geita Gold basi tutegemee kumuona Aishi Salum Manula akirudi langoni kuja kutetea namba katika kikosi hicho cha Abdelhak Benchikha. Lakini nafasi ya pili right wing back atakuwa Shomari Salum Kapombe kama kawaida, Baba Esther atakuwa katika nafasi hiyo, lakini namba tatu atakuwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior katika nafasi hiyo kama kawaida yake. Lakini nafasi ya nne atasimama Kennedy Wilson Juma baada ya mechi iliyopita kuanza kwa Hussein Kazi, basi Kennedy Juma atarejea katika kikosi hicho. Lakini nafasi ya tano atasimama Che Malone Fondoh ambaye atasimama katika nafasi hiyo kuzuia mashambulizi kutoka katika lango la mpinzani. Lakini pia nafasi ya namba sita tutamwona Mzamiru Yasin Selemba ambaye amekuwa na kiwango bora zaidi katika michuano ya AFCON, hata pia katika klabu yake amekuwa na kiwango bora zaidi. Lakini nambari saba tunaona urejeo wa winga matata Willy Somba Onana akipata nafasi katika mechi hiyo. Lakini pia namba 8 atacheza Fabrice Luamba Ngoma katika dimba la katikati. Tunajua ubora wake zaidi katika kushambulia zaidi. Lakini namba 9 atasimama Pa Omar Jobe. Katika mechi iliyopita hakuweza kuanza, lakini tutamuona Pa Omar Jobe. Lakini namba 10 atasimama Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Lakini pia namba 11 atasimama Luis Miquissone. Bana, hicho ndicho kikosi kinachokwenda kuanza. Ni yapi ni maoni yako? Usisahau kusubscribe. Asante.